Tunachokihitaji ili aondoke nacho.
Joni, Joni, Joni.
Aturuhusu tuongee tunachokihitaji, aondoke nacho.
Na ripoti kutoka soko la Mawenzi manispaa ya Morogoro, ambapo leo wafanyabiashara wa soko hili wamelazimika kufunga biashara zao na kuweka mgomo wa zaidi ya saa 3, wakishinikiza serikali kuweza kutatua changamoto zao ikiwemo kupanda kwa kodi ya vizimba kutoka shilingi 10,000 kwa mwezi hadi shilingi 20,000 bila kushirikishwa, pamoja na urekebishwaji wa miundombinu mbalimbali ya soko hili ikiwemo vyoo.
Letu tunalolihitaji, kodi ya halmashauri walioipanga kuwa kutoka shilingi 10,000 kwenda shilingi 20,000 ni kubwa mno. Ikiwezekana kodi itoke shilingi 10,000 kurudi hata shilingi 8,000. Kwa nini nasema hivyo? Tupunguziwe kulingana wenzetu waliokuwa kwenye miundombinu mizuri kodi zimepungua. Sisi tuliokuwa kwenye miundombinu mibaya kodi tunaongezewa. Shida ni nini? Mawenzi kuna nini? Tunajua
Wafanyabiashara soko la Mawenzi mbele, si ndio uongozi huu? Hapa ndio pa kusema matatizo yetu leo. Sawa jamani, msijali muda wala msijali wakati. Leo ndo tuseme kile tulichokuwa tunaghadhibika katika mioyo yetu. Mimi nashukuru wafanyabiashara soko la Mawenzi, tuna kero kubwa sana tena nyingi, japokuwa wafanyabiashara zangu wameshazisema. Mimi nataka niulize uongozi ambao uko nyuma yangu, manispaa ya Morogoro mjini inaishia wapi mipaka yake? Na maana kwa sababu tunakotoka kuchukua bidhaa kuzileta hapa, huko tunakotoka tunalipa, na hapa tunapokuja tunalipa, na manispaa ni hiyo hiyo moja. Sasa nataka nijue mwisho wa manispaa ya Morogoro mjini iko wapi, kwa sababu natoka Mzinga nalipa, afu nakuja hapa nalipa tena mzigo ule ule. Sasa kwa nini tumeendelea kunyonywa siku hadi siku? Tunamkwamua mfanyabiashara walia chini au tunamdidimiza? Na haya mambo yako hapa pako chini, wenzetu huko maserikalini wanaingiza magari nini na tozo zao shilingi 30,000 40,000. Mimi nataka niseme kitu kimoja, uongozi kama uongozi, hebu tuzingatieni sana sisi wafanyabiashara wa soko la Mawenzi. Toka tumetoka Sabasaba tunahamia hapa, tuna miaka takribani 20 hatujawahi kupoa. Sisi kila siku tuna matatizo, kila siku tuna matatizo, yatakwisha lini? Mimi ninachoomba kitu kimoja, ushuru ambao tunaulipia shamba tunapokuja hapa tusitozwe tena, maana mzigo ni ule ule. Umekuja na tenga mbili shamba unalipa, na Morogoro mjini ukifika sokoni unalipa. Sasa maisha haya mpaka lini? Na swala la choo tuseme ukweli, choo tumechoka nacho. Choo, swala la choo tumechoka. Swala la miundombinu ya soko tumechoka. Soko haliwezi kuwa na maturubai umlipishe mtu 20,000. Mkulima na fungu zake tatu za mboga unamlipisha 20,000. Wewe huyu unamkwamua, unamdidimiza.
Baada ya kutokea kwa changamoto hiyo, hapa mkuu wa wilaya Morogoro Musa Kilakala anafika katika soko hili ili kuzungumza na wafanyabiashara.
Kwa hiyo niwaombe sana nyinyi wafanya biashara, rudini mkafanye shughuli yenu, mna uongozi wenu na mna kamati zenu, tuachie, tutazungumza, tutawapa mrejesho, na ikibidi kurudi mimi mwenyewe nitarudi nizungumze na wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi niwaombe nyinyi wafanyabiashara, fungueni soko lenu mkafanye biashara. Haya mambo mengine yanazungumzika, na ndio maana viongozi tuko hapa. Tungekuwa tuwasikilizi nyinyi tusingekuja hapa, lakini tunatambua na kuthamini wako watu tayari wameleta bidhaa zao wanataka kuingiza sokoni, na tunafahamu umuhimu wa Mawenzi, ndio soko kubwa ambalo linalisha masoko mengine.
Baada ya kumsikiliza mkuu wa wilaya, wafanyabiashara wanakubaliana kufungua biashara hizo na kuendelea na shughuli zao.
Majibu mazuri ya mheshimiwa wetu DC ametoa mwongozo wa amani kabisa, tunamshukuru.
Kutoka hapa katika eneo hili, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.